Kwa mujibu wa KP na Sheila Kipenzi aka Mbonyeza Kompyuta, wamesema hawapo tayari kuposti picha za Zebu, ila wataitumia plan B katika kuhakikisha kwamba wanamkomboa Mama KP. Hivyo katika misheni yao kuna mambo ya msingi wanapaswa kuzingatia. Jambo la kwanza, Mama KP tokea adungwe sindano ya sumu ana muda gani mpaka sasa? Ukifuatilia taarifa za daktari amesema endapo mgonjwa huyo ambaye amedungwa sindano hiyo asipopata msaada ndani ya siku 7 anaweza kupoteza maisha. Hivyo kama tukio hilo tokea Mama KP amedungwa sindano na tunafahamu mpaka sasa lina siku 4, zimepita, maana yake zimesalia siku 3. Sasa katika hizo siku 3 unafikiri Don Kisai ni mjinga kwamba hawezi kujua kuwa KP lazima atautambua mtaa ambao ulionekana kwenye hiyo video call? Na tena unafikiri hafahamu kuwa lazima watamtafuta daktari, waulizie kuhusu dawa hiyo? Na je, kama kopo la dawa pamoja na bomba la sindano vyote ni fake details, yani taarifa zake ziwe ni zile za kupikwa kama jinsi ambavyo walipika taarifa za tukio la Mama KP kuwa kafariki na amezikwa chini ya usimamizi maalum. Je, hawataweza kufake information kuhusu eneo walipo, kwa maana ya hospitali ambayo wanajua kabisa KP atajitosa kulifuatilia jambo hilo? Lakini pia unafikiri kwamba hawawezi kufake eneo ambalo wamelionyesha pale kwenye picha au video call, kwa maana ya kwamba huenda watakuwa waliandika tu ili KP aweze kuchanganywa zaidi na sio kibao specific ambacho kinaonyesha mtaa, japokuwa yaweza kuwa ni sahihi. Nadhani mpaka hapo nimekufungua ubongo. Sasa KP na Madam Sheila, Sheila Kipenzi, wanatakiwa kuzingatia plan B walionayo inatambua mambo yafuatayo. Moja, lazima wajue location ambayo wanaenda inaweza kuwa sahihi au ikabadilishwa ama ikawa ishabadilishwa tayari tokea muda huo. Jambo la pili, kuna uwezekano wa mgonjwa feki kuwekwa kwenye chumba cha wagonjwa na misheni yao ikafeli. Jambo la tatu, wanapaswa kujua ni aina gani ya antibiotics, yani dawa ambayo mgonjwa aliyedungwa sumu hiyo anapaswa kupewa ili baada ya muda aweze kupona. Kwa tafsiri fupi tunaita kiua sumu. Jambo la nne, wajipange kutafuta njia nyingine ya kuweza kumkomboa Mama KP beside ya hizo njia zote ambazo wanazo, na hiyo ndiyo itakuwa plan B tunayoingojea kwa hamu sana. Jambo la tano, wakati wao wanapanga kutumia plan B ya kutokuposti picha, wajue kabisa kwamba Kisai na yeye anatambua hawataposti hizo picha katika mitandao ya kijamii. Licha ya hivyo, watafanya jitihada za kumkomboa mama yake na KP. Hivyo nina mashaka na hii karatasi ambayo imeandikwa mtaa ambao Kisai alikatisha. Huenda Kisai na timu yake wakawa ni wajanja sana na kuliandika jina hilo kisha kubandika hapo ili kuwatia upofu KP na mwenzake Madam Sheila aka Mbonyeza Kompyuta. Na hiyo ndio tafsiri sahihi ya Don Kisai kusema tunakwenda kutumia plan B. Well, hiyo ni analytical review ya kwanza and analytical review ya pili. Ni sahihi Nora amestuka kuhusu jambo fulani hivi kuwa na mkanganyiko ndani yake, and kibaya zaidi Zebu hatambui kuwa hayo yote yanamhusu. Je, ni yapi ambayo Nora anapaswa kuzingatia kwa sasa? Anapaswa kumfuata kijana ambaye alihusika na wizi wa simu kisha kukamatwa na kuachiwa huru, huku akijua kabisa polisi aliyehusika kumkamata mwizi huyo si polisi mwaminifu na huenda kuna mrungula amepewa ama hongo, ndipo akafanya mambo hayo. Yafuatayo sasa yanapaswa kuzingatiwa kwa kina, tena kwa ufasaha mkubwa niseme, ili walau kupata ABC kuhusu matukio hayo ambayo huenda kama Zebu akapewa information zake ataongeza akili yake na nyingine ya ziada aweze kujua je kunani. Jambo la kwanza, mara baada ya Nora kukutana na KP anapaswa kujua kifo cha mama yake kilitokana na nini, na kama atafanikiwa kuelezwa basi kuna jambo atalipata. Mfano, kama akiambiwa kuwa nilipewa kazi ya kutenda tukio hilo la udhalilishaji ambazo zinaweza kuzua balaa zito, hivyo nikaamua kuahirisha, basi huyo mtu ndipo akayafanya haya yote kwa sababu mimi nilikula pesa yake ama sikuhitaji kumrudishia pesa yake, na ndipo akawatuma vijakazi wake na kuja kufanya uvamizi nyumbani, na hatimaye likatokea tukio ambalo lilionyesha kwamba mama yake amedungwa sindano na hali ni mbaya sana.
Japo si rahisi na ni ngumu sana kwa KP kuweza kueleza tukio hilo kwa mtu awaye yeyote kwa sababu za kiusalama, na hata kipindi wapo na Sheila aka Madamu Mbonyeza Kompyuta alimwambia hilo jambo ni zito, ili kujiweka imara alipaswi kusemwa popote pale. Hivyo Nora kama hataweza kuambiwa chochote anaweza kuambulia patupu, na hapo ndipo na yeye anatakiwa kutumia plan B kama jinsi ambavyo wengine wanatumia. Jambo la pili, Nora anahitaji kujua kuhusu mtu aliyempa kibali cha kutoka mahabusu pasipo idhini yake ili ajue mtu huyo ni nani, na kama akiambiwa anaitwa Kisai, maana yake kama Nora ataenda kumjuza Zebu juu ya jina hilo, lazima Zebu atastuka na kuanza kuhisi jambo lipo katikati. Jambo la tatu, kama Nora akafanikiwa kuyajua hayo, maana yake itakuwa rahisi kwa Zebu kuja kuunganisha dots, maana kama historia ya KP itakuwa open, ni rahisi Zebu kupata fresh understanding ya mambo yote ambayo yanaendelea. Yaani atakuwa na uelewa mzuri zaidi kuhusu kile ambacho yeye anafikiri na hasa akiunganisha hizo dots. Ila jambo la kuzingatia ni hili hapa. Hii Plan B series huenda haya yote ninayozungumza yakawa yapo kwenye Plan B ambayo imepangwa. Kwa hiyo hii ni mipango mikakati ambayo tunastahili kuwa nayo makini ili kuweza kujua je, ni gap lipi ambalo KP anapaswa kutumia ili kuweza kutoboa kumpata mama yake. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au ubashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu. I'm saying so because kama hujapata wasaa wa kufuatilia series hii ya Plan B kwenye akaunti ya KP wa Aquino, nina hakika hata nikikunoa ubongo ipasavyo huwezi kuelewa zaidi tu utaonyeshwa uhondo, mwishowe ubaki umedungua macho, ni kama unaingiza vocha gizani. After saying so, hakikisha unafuata hayo maelekezo vyema ili tuwe sambamba, kisha twende kazi. Binafsi nimependezwa na kichaa Genius Dibos Manuva, hasa alipomsaidia KP kusoma neno la mtaa ambalo liliweza kuwashindwa kwa sababu ilikuwa ni kinyume kwa mujibu wa kamera ambavyo iliweza kurekodi tukio hilo. Hii ina maana kubwa sana. Unajua sio kila kichaa hana akili. Wengine wakiwa wameshiba na soda wamekunywa, wanakuwa na uelewa mzuri kiasi ambacho akili zao zinakuwa zinafanya kazi na upaswi kuwadharau kwa sababu wanaweza kukusaidia. Imagine kwamba unakutana na Dibos Manuva, kitaa anakupatia ABC, anakupatia uhondo, then unaelewa. Sio, umeelewa eh? And ukitazama kwa upande wa KP, hapo awali alikuwa akimdharau sana kichaa Genius Dibos Manuva, ila katika kumbukumbu zake alipokuwa akikumbuka baadhi ya mambo alikuwa anafanikiwa kwa mujibu wa jinsi ambavyo aliweza kuambiwa na Dibos Manuva Genius Kichaa. Then jambo la pili, nime experience utofauti mkubwa katika uvaaji wa mavazi. Kwenye hii series ukimtazama Nora ameanza kuvaa tunguo tufupi, hali kadhalika Zebu naye hivyo hivyo anavaa tunguo tufupi sana. Sawa, ni kuigiza kwa kuonesha namna watoto wanavyoishi kwenye maisha ambayo ndani yake kuna pesa nyingi, wanaishi kwa kuvaa watakavyo, si ndio? Yes. Lakini binafsi nimewaza mbali kidogo, ipo siku nitawajuza live bila chenga punde nikifanya utafiti na nikajua nini chanzo cha haya yote. Japo zingatia tu kwamba hii ni movie, yes, ila kuna wakati tunapaswa kuitambua hatua ya mwanzo ili kutambua mbele tunakuelekea ni wapi, kwa sababu kama hatua ya mwanzo tumekanyaga moto, maana yake hatua inayofuata kama sio utakanyaga moto, basi utakanyaga majivu, kama sio majivu basi kuna kuni, kwa sababu ndio mwanzo ambako huenda kichaka kilianza kuchomwa. Kwa mfano zaidi, pigo za Sheila kwa mujibu wa series na scene zipo perfect sana na location zinaruhusu kuvaa mavazi hayo, it is better. Ila kwa upande wa hawa mabinti wawili, nahisi kama kuna kitu hapa sielewi, japo anyway sijajua anataka kutupeleka wapi kwa maana ya Nora na Zebu, ila anyway sitaki ufikirie dhambi, shindwa pepo. Muda huo nimependa jinsi ambavyo Nora amempa faraja Zebu kwa kumtaka apambane na wala asikate tamaa juu ya haya yote ambayo yanamsibu na hataki kubwabwaja.
Finally, nijuze mtazamo wako kuhusu KP na Madam Sheila, wanaweza mkomboa mama yake na KP au mbombo ngafu tuite maji mma? Na je, unamshauri nini Zebu juu ya ukimya wake wa kulinda au kuficha tukio zito ambalo ametendewa? Maana akisema ende polisi hakutakuwa na msaada tena, tayari ameshaoga na mafuta amepaka na nguo nzuri amevaa, hivyo hata akipimwa ushahidi umeshaenda na maji na sasa upo baharini. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively or not. Ciao.